Habari ndugu mpenzi mtazamaji wa Bongo Shaz TV. Asante kwa kuwa umeendelea kuwa nasi kwa kipindi chote na kufuatilia video zetu. Nikualike leo katika mafunzo ya namna ya kuweza kuondoa vinyweleo visivyokuwa na ulazima, yani vilivyopo katika sehemu mbalimbali ya mwili wako ambavyo unahitaji kuvitoa, either kama ni public hair au ikiwa ni private hair, ukaziondoa kabisa na zisiweze kuota tena katika mwili wako au katika hiyo sehemu ambayo unahitaji ziweze kudisappear. Kwanza kabisa utatakiwa uwe na baking soda, ni bicarbonate of soda kama hii hapa. Lakini pia utatakiwa uweze kuwa na dawa ya meno aina ya Colgate. Lakini pia utatakiwa uweze kuwa na limao yako kama hii hapa. Lakini hapo tutakuwepo na kijiko kwa ajili ya kuchanganyia, lakini tutakuwa na kisu ambacho kitatumika kukata hii limao yako. Tutaanza mchanganyiko wetu kama ifuatavyo. Hii ni bicarbonate of soda, baking soda. Tutatumia kiasi kama hii hapo ni nusu ya kijiko. Tutaweka katika chombo chetu ambacho tunatumia kufanya mchanganyiko huo. Lakini talikata limao langu hapa. Talikata kama hivi limao langu unavyoona. Tatumia tu kipande kimoja. Taikamulia kwenye chombo chetu ambacho tutatumia kuchanganya au kufanyia mchanganyiko wetu. Reaction utaiona kama hivyo unavyoiona inatokea. Hiyo ni bicarbonate of soda inapokutana na limao na juisi ya limao, ndio hivyo inavyotokea reaction yake. Tutaikoroga. Tuchanganye kabisa hii bicarbonate of soda pamoja na juisi yetu ya limao hapa, itachanganyikana kama hivyo unavyoona. Then tutachukua hii dawa ya Colgate, tutatumia kidogo tu, wala sio nyingi kama hivyo unavyoona. Tutaikoroga na yenyewe mpaka iweze kuchanganyikana vizuri kabisa. Tutachanganya mpaka mchanganyiko wako uweze kuwa laini kama hivyo unavyoona. Kama unavyoona mchanganyiko wangu huu ninavyochanganya, huu ndo mchanganyiko wetu ambao unakuwa uko tayari kabisa kwa matumizi. Utakapokuwa tayari, Utachota tu kwa mkono kawaida hivi, yani utapaka ile sehemu ambayo unahitaji iweze kuondoa hivyo vinyweleo, afu utakuwa unachua taratibu, utakuwa unachua taratibu taratibu katika hiyo sehemu ambayo unahitaji iweze kuondoa hivyo vinyweleo ambavyo havihitajiki katika hiyo sehemu. Basi wakati unachua namna hiyo, ile vile vinyweleo vitakuwa vinatoka taratibu na vyenyewe, maana wakati unachua hivi vitakuwa vinakatika katika taratibu, na baadaye vitakatika kabisa vyote katika hiyo sehemu na vitadisappear, havitaonekana tena. Umefanya kwa muda wa dakika 5 hiyo, na baadaye utaosha na kwa maji ya vuguvugu. Zoezi letu linakuwa limekwisha hapo na imekuwa sawa kabisa kwa lile eneo ambalo ulikuwa unatoa hizo unwanted hair, yani vinyweleo ambavyo vinakuwa havihitajiki, unakuwa umeviondoa kwa namna hiyo na havitoota tena. Nikushukuru tu kwa kufuatilia video hii, lakini nikukumbushe tu kusubscribe kama hujasubscribe, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hiyo, kisha utabonyeza alama ya kengele itakayotokea ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata zile notification zote za video zetu ambazo tutakuwa tunaweka.